Hodi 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 hodi. Oh, mtazamaji wangu wa YouTube channel, leo niko mbele zako kama mwanamke mpambanaji, kama malkia wa juhudi uliokwisha kuzoea katika kazi zangu mbalimbali za Teta New Brand hapa katika workshop yangu Kibaha Misugusugu. Basi leo unajua na story mpya. Unajua na story gani leo? Leo nina story ya kukuinua wewe mwanamama ambaye unanitazama. Unajua mimi mbali na ujasiriamali wangu unaojua wewe, mimi pia ni mwanasiasa. Mimi ni mwanasiasa katika chama tawala cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi yani CCM. Kule katika Chama cha Mapinduzi mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa kata, mimi ni kada mwaminifu. Mbali na yote pia katika kinyang'anyiro hiki kilichopita cha uchaguzi wa serikali ya mtaa niliingia na mimi nilijiona, nilijipima, nilijitathmini, nikajua naweza, ninaweza na ninaweza kufanya kazi na serikali yangu ya mtaa. Nikaingia katika taratibu zote. Sisi wana CCM tuna utaratibu. Sisi mgombea wetu kwanza anachujwa katika kura za maoni. Nikaingia huko, nikapita, nikaingia huko, nikateuliwa na serikali yangu, nikaingia huko, hatimaye uchaguzi ukafanyika, nikaingia kama mgombea halali kabisa, mjumbe halali wa serikali ya mtaa katika kundi la wanawake. Katika serikali ya mtaa kuna wajumbe wawili wanawake, na mimi ni mmojawapo. Nimeingia kama mjumbe wa kundi la wanawake serikali ya mtaa wangu. Basi kula kiapo, na sasa hivi mimi ni mjumbe halali kabisa ambaye nina moto, nina hamasa ya kuweza kuwatumikia wananchi wa mtaa wangu hapa Kibaha mjini. Basi ili tu nisikunyime uhondo, kwa sababu kupitia video hii inaweza ikawa fundisho kwako, kupitia video hii inaweza ikakuinua, kupitia video hii inaweza ikakuamsha. Maana watu wengi tunapata maendeleo baada ya kuona maendeleo ya watu wengine. Mimi binafsi nina role model wengi sana katika nchi hii ambao nimewafuatilia tangu nikiwa msichana mdogo. Nilikuwa napenda sana juhudi zao, nikawa nasema jamani, hivi mimi siwezi kuwa kama mama yule, siwezi kuwa kama yule eh? Kwa hiyo hata wewe utakapoona video hii inaweza kukuhamasisha ukaona jamani, hivi na mimi siwezi kuwa kama mjasiriamali huyu, siwezi kuwa kama dada Tecla huyu. Basi ndio maana nikaona inapendeza, inapendeza sana wewe uliokuwa unaniona katika YouTube channel zangu kwa ajili ya kazi zangu mbalimbali zinazofanywa hapa kiwandani kwangu Kibaha Misugusugu. Leo basi ukaniona katika mtazamo mwingine kama mjumbe wa serikali ya mtaa. Lakini ndio hivyo, ni kwamba unatakiwa uanze mwenyewe kujitambua. Unaingia kwenye chama, unakuwa mwanachama, unanyenyekea, unajituma, unaingia katika madaraja mbalimbali na matokeo unaingia katika sehemu mbalimbali, kwa sababu siri ya chaguzi hizi lazima uwe mwanachama wa chama fulani, huwezi kutoka tu from nowhere. Basi pitia video hii inaweza ikakuamsha wewe ambaye umelala, wewe ambaye unadharau vyama, umelala ndani. Sasa utakuwa lini kiongozi? Nenda kajiunge na chama cha siasa ili uweze kuingia huko. Basi mimi nashukuru Mungu kupitia video hii nadhani itakufundisha kwamba mwanamama huyu jamani, kweli ni malkia wa juhudi. Mimi ni malkia wa juhudi, alafu jina hili mimi sijajipa. Jina hili la malkia wa juhudi mimi nimepewa na watu waliokuwa wanafuatilia sana juhudi zangu, wakasema huyu mwanamke huyu ni malkia wa juhudi. Kwa hiyo najivunia jina hilo, kujivunia jina hilo, na nazidi kuwaonyesha wale walionipa jina ya kwamba kweli mimi hamjakosea, mimi ni malkia wa juhudi kweli kweli. Basi kupitia video hii itakuamsha wewe dada, itakuamsha wewe msichana, itakuamsha wewe mama, itakuamsha hata wewe ambaye ulishajidharau siku nyingi ukaamua kulala. Unajua maendeleo hayaangalii umri. Umri namba, lakini kama akili zako zinachemka, basi fanya maendeleo, jishirikishe, ingia, omba ushauri, jifunze kwa wanaojua. Mimi nakuhakikishia utatoboza. Alafu kingine, jitahidi kusimama na watu wanaokuwa nyuma yako. Duniani huwezi kukataliwa na watu wote. Utakapoona una watu ambao wanasimama na wewe, simama nao. Jinyenyekeze, watii, nao watasimama na wewe, watasema inuka, oh, simama sasa, hakika unaweza. Hiyo ndo siri ya mafanikio. Lazima uwe na watu. Maendeleo ni watu, maisha ni watu, kila kitu ni yanahitaji watu. Basi asante sana, nisikuchose, endelea kuingia katika YouTube channel yangu, subscribe kwa ajili ya kuangalia video zote ambazo zipo na zitakazokuja, kwa sababu mimi kila baada ya muda natoa video mbalimbali.
Na sasa hivi nitakuwa nawaletea video mbalimbali za harakati za kazi zangu ili uweze kuamini ya kwamba sijaingia kwa kubahatisha. Mimi nimeenda pale kwa ajili ya kufanya kazi, sio kwa ajili ya kwenda kuuza sura pale. Kwa hiyo sasa utakapo subscribe video zangu, basi utaendelea kuona uhondo, utaendelea kuona mambo mbalimbali ambayo nitakayokuwa natumikia jamii yangu ya mtaa wa hapa Kibaha Misugusugu. Jamani, asante sana tena, ninawapenda sana sana sana. Tuzidi kuwa pamoja. Ingia kwenye YouTube yangu, subscribe, share, comment pamoja nami. Oh, ninakupenda sana sana sana. Bye bye.